Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya kwanza, utangulizi wa kifaa. Kabla ya kuanza, ni muhimu kuelewa jinsi regulator wa GPU inavyofanya kazi kwenye Asus TUF Gaming A15. Regulator huyu ni sehemu muhimu katika kudhibiti umeme unaotumika na GPU na inaweza kuathiri utendaji wa laptop yako. Mabadiliko ya mara kwa mara au matatizo yanaweza kusababisha GPU kufanya kazi vibaya, hivyo tunahitaji kuchukua hatua. Hatua ya pili, uchunguzi wa kwanza. Kabla ya kufanya ukarabati wowote, ni vyema kufanya uchunguzi wa kwanza. Tumia programu kama Humonitor au GPUZ ili kuangalia hali ya GPU na kupata taarifa kuhusu joto na matumizi ya umeme. Hii itakusaidia kubaini kama kweli kuna tatizo na regulator wa GPU. Pia hakikisha kuangalia dhamana ya kifaa chako, kwani baadhi ya matatizo yanaweza kucovered na mtengenezaji. Hatua ya tatu, kutoa laptop. Zima laptop yako na uondoe betri ikiwa inaondolewa. Unapofanya hivi, hakikisha unachukua hatua za usalama kama kuondoa umeme wa moja kwa moja. Kisha, fungua kifuniko cha nyuma cha laptop kwa kutumia screwdriver sahihi, ukizingatia kuwa kuna screws nyingi ambazo unahitaji kuondoa kwa uangalifu. Hatua ya nne, kutafuta regulator wa GPU. Baada ya kufungua laptop, tafuta sehemu ya GPU. Regulator wa GPU mara nyingi huwa karibu na GPU mwenyewe. Hakikisha unatazama kwa makini ili usiharibu sehemu nyingine. Ikiwa unahitaji msaada, unaweza kuangalia mwongozo wa mtengenezaji au video za awali zinazohusiana na mchakato huu. Hatua ya tano, kuondoa regulator mbadala. Kwa kutumia zana sahihi, kwa mfano pincers au screwdriver, ondoa regulator wa zamani kwa uangalifu. Usisahau kuangalia kwa makini jinsi sehemu hii inavyounganisha. Hii itakusaidia katika mchakato wa kufunga mpya. Ni vyema pia kuchukua picha za kila hatua ili kuwa na kumbukumbu. Hatua ya sita, kuweka regulator mpya. Chukua regulator mpya na ufuate mwongozo wa picha uliochukua. Hakikisha umeunganisha vizuri na kuimarisha. Wakati wa kuunganisha, angalia usisahau kudumisha umeme mzuri ili kuepusha matatizo ya baadaye. Hatua ya saba, kukusanya laptop. Baada ya kufunga regulator mpya, sasa ni wakati wa kukusanya laptop yako. Rudisha screws zote na hakikisha kifuniko kimefungwa vizuri. Tathmini hali ya laptop yako kwa kuanzisha tena na kuangalia kama tatizo limeondolewa. Huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa unahisi mchakato huu ni mgumu kwako, unaweza kuangalia huduma za ukarabati za laptop zinazotoa huduma ya kuchukua nyumbani. Hii inaruhusu mtaalamu kuchukua laptop yako na kurudi ukiwa na uhakika wa ukarabati wa kitaalamu. Bei ya ukarabati inategemea tatizo, lakini ni vyema kupata makadirio kabla ya kuamua. Hatua ya mwisho, hitimisho. Kumbuka, ni muhimu kufuata hatua hizi kwa uangalifu ili kuzuia uharibifu zaidi. Kila wakati ni vyema kuwasiliana na wataalamu ikiwa unapata matatizo au huja na maswali yoyote. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.